Jumatatu ya tarehe 22 ya mwezi wa 8 mwaka 2016. Mimi naitwa Harris Kapiga na kukaribisha katika Clouds Habari.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Hizi zinaitwa Habari Tanzania. Wakati wengine wakipinga ubakaji, wapo wanaoshangilia, kwani licha ya mbakaji kuripotiwa katika vyombo vya dola husika, wameshindwa kumkamata mtuhumiwa. Ruiza Gedius amepiga kambi eneo la Mwasonga huko Kigamboni na taarifa yake inasomwa na Tamim Adam.
Wakati serikali na vyombo vya habari wakipambana kupiga vita vitendo vya ubakaji hasa kwa watoto wadogo, kuna baadhi ya jamii zinaonekana kuliona jambo hilo ni la kawaida. Kwani katika hali isiyokuwa ya kawaida, baadhi ya wakazi wa Mwasonga wilayani Kigamboni wamekuwa wakiuchukulia ubakaji kama jambo la kawaida, na unapotokea wanandugu wamekuwa wakimalizana kwa kufanya mazungumzo na kupeana hela. Mtaa wa Mwasonga ni moja ya maeneo yaliyoathirika na jambo hilo, ambapo Clouds Habari inafika kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa huo ili kupata mtazamo wake.
Ni kweli ilifika katika ofisi yangu ya serikali ya mtaa Mwasonga, nilitoa taarifa hizo na wakafika na yule kijana. Niliwaambia wajumbe wangu wa serikali ya mtaa viti maalum kina mama wamwangalie, wakaniambia huyu kweli inaonekana amebakwa. Kwa hiyo nikawashauri ili swala la ubakaji linajitokeza mara kwa mara. Kwa hiyo ili swala sio la kulifumbia macho.
Hakika za mwizi ni 40, na siku ya mbakaji huyu ikagota baada ya ujumbe wa serikali ya mtaa Mwasonga kuripoti polisi juu ya ubakaji unaodaiwa kufanywa na kijana Andrew ambaye hadi sasa hajakamatwa.
Wenyewe kwa wenyewe walitaka wamalizane, wazazi kwa wazazi, yani haya mambo yasiende mbali. Kwanza hata serikali ya mtaa yasifike, lakini kuna mama mmoja naye alishabikia sana kwamba hapana, hizi taarifa hizi mpaka zifike serikali ya mtaa. Kwa ile mama akamleta pale, ndo tukampokea, ikabidi tulishikilia ili bango lipate kushughulikiwa, liende mbele za sheria.
Kuna mama naye jirani pale aliona hichi kitendo kwamba kinakuwa kama ndio endelevu. Tukisema tufanye hivi kimya kimya itakuwa mtendo unakuwa unazidi kuendelea katika mtaa wetu wa Mwasonga. Atatutia kwanza hatia serikali na mwenyekiti atakuonekana kama atakuwa hafuatilii haya mambo, atakuwa anabania kuna labda kitu fulani wanapewa na wale wazazi.
Nini kilio cha bibi huyu ambaye mjukuu wake amebakwa huku mtuhumiwa akiachiwa huru hadi leo?
Serikali ya mitaa inajua na wapo wana kawaida tu wao mambo yao yote wanamalizia. Serikali ya mitaa kutoa kibali kwa daktari, daktari anatibu, wakirudi majumbani kumaliziana hela, habari imeisha. Sasa mimi hiyo habari ya kumaliziana nyumbani wakati mwanangu ataendelea kuumia kwa umri huu bado sijaridhika.
Usikose mwendelezo wa habari hii kesho kujua ni namna gani bibi amegundua mjukuu wake kabakwa na mtoto aliyebakwa anavyosimulia mkasa huo. Je, bibi huyo atakubali ofa ya kulimaliza swala hilo kifamilia? Usikose kufuatilia mkasa huu wa kusikitisha.
Mtu na akili zako, na wewe ni mtu mzima, unapoamua kumbaka mtoto, sijui unakuwa unaona nini ndani ya kwako na ndani ya mtoto huyo. Nitasoma maoni ya kwako kwa habari hii ya wabakaji wanapokuwa wameachiwa tu pasipo kuchukuliwa hatua. Nikiachana na habari hiyo, wachambuzi wa masuala ya kisiasa nchini wameshauri viongozi wa chama cha wananchi CUF kutoa nafasi zaidi kwa wanachama wa chama hicho katika kufanya maamuzi kufuatia kuzuka kwa vurugu hapo jana wakati wa mkutano mkuu maalum wa chama hicho. Ntebashima Edward ameangazia suala hilo na kuandaa taarifa inayosomwa na Asia Matona.
Hivi ndivyo ilivyokuwa wakati wa mkutano mkuu maalum wa chama cha wananchi CUF, hali iliyopelekea kuahirishwa kwa mkutano huo. Mapema leo Clouds TV imefika makao makuu ya CUF na kushuhudia baadhi ya wanachama nje ya geti wakiendelea kujadiliana. Hata hivyo, hakuna aliyeruhusiwa kuingia ndani ya ofisi hizo kunako makao makuu ya chama hicho. Baada ya kuzuka kwa vurugu kutokana na wanachama kutofautiana, huu ndio mtazamo wa mmoja wa wachambuzi wa masuala ya kisiasa nchini, Profesa Tigiti Sengo.
Kosa ni kutokurudia kosa. Kwa hiyo Lipumba alipoona kakosea, Karudi kaomba radhi na wanachama wakamkubali arudi. Kwa hiyo ilikuwa ni kukaa wanachama wote wa visiwani na Tanzania kuu wakubaliane kwamba chama sasa hivi kinamtaka mwenyekiti awe fulani na katibu mkuu awe fulani.
Profesa Tigiti hakuishia hapo, akatoa ushauri wake kwa wanachama na viongozi wa chama cha wananchi CUF.
Jana watu wameinuliana viti, lakini leo wajiulize kitu gani kilichotokea, tumekosana wapi? Wale viongozi wakuu wakae, alafu waite wanachama wafanye maamuzi ya pamoja.
Tayari uongozi wa CUF umetolea ufafanuzi juu ya vurugu zilizozuka hapo jana wakati wa mkutano huu. Umedai kuwa chanzo ni aliyekuwa mwenyekiti wa chama hicho Profesa Ibrahim Lipumba kulazimisha kuingia ndani ya mkutano akiambatana na baadhi ya watu wanaodaiwa kuwa si wanachama ambao walizusha vurugu hizo.
Jumapili ya Agosti 28 mwaka huu, mji wa Muleba uliopo mkoani humo utashuhudia msimu wa Fiesta mwaka 2016 utakaoambatana na kampeni ya Tamadunika iliyobeba maudhui ya mkoa huo. Azizi Kindamba aliyeko Bukoba ameandaa taarifa inayosomwa na Saleh Masud.
Bojo batata bojo mama we ulirangambe nokukyala kwange baluna kwambonese binura boina.
Mpangilio mzuri wa sauti na mashairi vimekuwa vikimfanya Saida Karoli kutajwa kama miongoni mwa wanamuziki mahiri nchini. Licha ya kutumia lugha yake ya asili, haikumfanya kupoteza idadi kubwa ya mashabiki kutoka kila pembe ya Tanzania. Kwa muda wote ambao Saida amekuwa akitumia lugha yake ya asili ya Kihaya katika muziki wake, ameweza kutengeneza thamani ya muziki anaofanya, lugha yake na hata mkoa wake wa Kagera. Jumapili ya Agosti 28 mwaka huu, mji wa Muleba uliopo mkoani humo utashuhudia msimu wa Fiesta mwaka 2016 unaoambatana na kampeni ya Tamadunika inayobeba maudhui ya muziki wa asili kama anaofanya Saida Karoli. Baadhi ya wananchi mjini Bukoba wanaelezea namna walivyojiandaa kuupokea msimu huo.
Tumejipanga kuipokea Fiesta. Unajua ni kwa mara ya pili sasa hivi tunaipata Fiesta. Ni muda mrefu tumekosa Fiesta. Kwa hiyo sasa watu wameshaijua Fiesta, wamehamasika vya kutosha, wanaipenda sana Fiesta, wanataka kuangalia wasanii.
Kweli mi ujio wa Fiesta huku mjini Bukoba ni wa ukweli, kwa sababu unatuinspire hata sisi wenyewe. Hivi tu tunasikaga kwa mbali mambo ya mjini wapi, lakini kwa bahati nzuri vimetokea huku Bukoba. Sasa cha msingi ni kujiongea na kuona kweli kinachoongewa kweli kipo.
Aidha, wananchi hao wanabainisha namna walivyojiandaa kupokea elimu ya ujasiriamali kupitia semina za fursa zinazoambatana na msimu wa Fiesta.
Maana kuna watu wengine wanaweza lakini hawajapata uhamasishaji, inspiration kidogo kijumla inahitajika. Bila kumsaya mtu hawezi kujua kinachoendelea. Kuna watu wana vipaji hapa lakini hawajahamasishwa. Wakihamasishwa najua wataweza kweli. Hata na waliotangulia waliofanikiwa, nadhani wamefanikiwa kwa sababu wamehamasishwa, wamewezeshwa, mwisho wa mwisho wameweza.
Watu wengine hatujawa na ile elimu ya kuhusu hiyo fursa. Sasa unapokuja wewe kama wewe tunajaribu kufananisha fursa ambazo zipo Bukoba na tunazosikia huko mbali. Ukija tunaangalia kwamba hiki kitu kipo Bukoba, kumbe naweza nikakifanya nikawa na mimi mtu wa kimataifa kama watu wa mijini huko Dar wapi wapi.
Msimu wa Fiesta unaingia mkoani Kagera katika mji wa Muleba mwishoni mwa wiki hii, ukitokea mkoani Mwanza na katika mji wa Kahama.
Fiesta ndio hiyo inakuja. Kwa hiyo kutakuwa kuna burudani, lakini ule umati wa watu watakaohudhuria pale kwenye Fiesta hii ni bonge la fursa. Jeshi la polisi mkoani Arusha lenyewe limeanza jitihada za kuwakamata watu wanaohusika na mtandao wa kuchoma moto shule za bweni. Kufuatia mfululizo wa shule sita za bweni kuteketezwa kwa moto siku za hivi karibuni, kamanda wa polisi wa mkoa huo amesema kwamba majira ya saa 2 usiku tukio lingine la kuteketea kwa moto bweni la shule ya sekondari ya Winning Spirit mkoani Arusha limetokea na chanzo cha moto huo bado hakijajulikana.
Kufuatia matukio hayo, jeshi la polisi halijakaa kimya, limekuwa likifanya uchunguzi wa kina kuweza kuwabaini waliosababisha ama Waliohusika katika uchomaji wa majengo hayo. Katika tukio la shule ya sekondari Lowassa tayari tumeshawahoji na kuwashikilia watu watatu wakiwemo mwalimu wa zamu, mwalimu wa bweni pamoja na mlinzi wa shule hiyo.
Kilichojitokeza ni dalili za hujuma za kibinadamu, kwa sababu utakuta kama shule ya Nanja kwa mfano, bweni lililoungua la Mikumi lilikuwa katikati ya mabweni mawili, lakini ingekuwa kama ni hitilafu ya umeme au kitu chochote, mabweni ya upande wa kulia na kushoto yalikuwa yanaendelea kuwa na umeme, lakini lile lilikuwa katika hali ya moto.
Na huu ndio wito wa wananchi kwa jeshi la polisi mkoani humo.
Tunashukuru Mungu haikuwa na wanafunzi, ambapo wanafunzi ni kwamba wako likizo. Hasa je, kama wanafunzi wangekuwa wako shuleni, tulikuwa tunaongea habari zingine, kulikuwa kuna ajali zaidi ya moto tu, zaidi ya vitu kuungua, kulikuwa kuna ajali za watoto. So mi naona ulinzi ungeongezwa zaidi.
Masuala ya shule kuungua, unaweza kukuta ni kutokana labda na uzembe wa wanafunzi, uzembe wa usimamizi wa shule, kwa sababu unakuta kila shule lazima iwe na ulinzi. Sasa ulinzi usipokuwa mzuri, kwa hiyo hata shule na kuungua pia inachangia.
Tayari shule 6 mkoani Arusha ikiwemo sekondari ya Winning Spirit, Lowassa, Nanja, Sokoine, Longido na sekondari ya Mlangarini. Tunashukuru Beatrice Gerard kwa taarifa hiyo nzuri. Lakini kama ilivyo kawaida, Mwewe pia jicho lake huwa halifumbi siku zote. Leo jicho la Mwewe liko wapi? Karibu uungane naye.
Kutoka Dar es Salaam, Mwewe leo ameruka hadi huko mkoani Lindi ambako anafika katika moja ya majengo haya. Majengo haya ndiyo yanayobeba ofisi za watendaji wanaohudumia wananchi ambao historia ya jina lao inatokana na kitendo chao cha kwenda kuchota maji chini ya mti wa Ngwea. Mbali ya kubarikiwa kuwa na majengo mazuri kama haya, watendaji wake wana dosari kidogo ambayo pengine kwa jicho la kawaida wanaichukulia poa tu. Kwani licha ya unadhifu, kwa taarifa yako, utaingia na utatoka katika halmashauri hii na wala usijue uko eneo gani, kufuatia wahusika kushindwa kabisa kujitangaza na kuitambulisha vyema halmashauri yao. Tumezoea ukiingia Liwale unakaribishwa Liwale, ukiingia Tarime unaambiwa sasa unaingia Tarime, lakini sio hapa, nakwambia wako zii. Sasa kama mmeshindwa kuitambulisha halmashauri hii, mtaweza kweli kutangaza rasilimali zinazopatikana hapa ikiwemo madini ya nikeli? Ah, wahusika, hebu jiongezeni bwana. Basi kutoka halmashauri Nachingwea mkoani Lindi ambayo imejaliwa kuwa na majengo mazuri, Mwewe anawaomba wahusika kuweka kibao kinachoonyesha hiyo ni halmashauri gani, na baada ya kuonyesha, Mwewe hana neno huyo.
Halmashauri ya Nachingwea kwa kuweka kibao cha kuonyesha unaingia wapi ni kujiongezea thamani ambayo ndio inabeba jina kubwa la fursa wakati huu. Asante sana, baadaye nitarejea mimi hapa, nitakuwa na habari za kimataifa.
Ukiwa Mtanzania wa kisasa ni hakika unahitaji kwenda na muda. Ungana na Habari Kimataifa kwa habari za wakati huo huo.